Sasa uongozi wa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe wa chama cha Chadema, ambapo sasa anaona ni wakati kabisa wa kuliamsha na ni wakati kabisa wa kujipanga na uchaguzi kwa mwaka 2025, ambapo anaona kwamba ni kweli aliweza kupewa malalamiko ya kuonekana chama Chadema kilikuwa kimepoa, lakini pia kilikuwa katika udhaifu, ambapo walikuwa hawaonekani wakiweza kuzungumza na wananchi wala kuzungumza zile hoja madhubuti za kuweza kujiandaa na kampeni kwa mwaka 2025. Ila hatimaye sasa kwamba pindi unapoona kobe ameinama kwa muda mrefu, manake alikuwa anatunga sheria. Hivyo ukimya wa muda mrefu kwa chama Chadema ni mipango ambayo wanazidi kuitengeneza na wamekuwa wakikaribia kabisa kulijenga lile lengo lao kabisa la mwaka 2025, ambapo ni maandalizi ya kuweza kufanya kampeni na kuweza kuhakikisha katika sehemu na baadhi ya sehemu wakiwa na ushawishi wa kuweza kuchukua nafasi pekee kabisa ya wao kwa mgombea watakaoweza kumtoa, ambapo sasa hivi bado kuna mkanganyiko. Je, ni Freeman Aikael Mbowe ambaye atakuwa na uteuzi wa kuteuliwa kuwa kama mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema ama atakuwa ni Tundu Antipas Mughwai Lissu? Hapa pana changamoto na hapa pana kiulizo kikubwa, licha kwamba mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe pia na wakati mkubwa aliyokuwepo aliweza kuwa katika nafasi hiyo ya kuweza kugombea kwa tiketi hiyo, ila kwa mwaka 2025 hatujajua, licha kwamba tayari kumekuwa na asilimia kubwa za Tundu Antipas Mughwai Lissu kuonekana kuwa katika tiketi hiyo ya kugombea urais kwa chama cha Chadema, ambaye yeye akiwa kama makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema. Sasa nafikiri ni wakati ambao tutazidi kuona endapo tutajaliwa kuwa na pumzi na afya, kwamba kweli kile kilichokuwa kinazungumzwa kwamba ukimya wa muda mrefu ambao ulikuwepo katika chama cha Chadema ni kweli walikuwa wanatunga sheria ama walikuwa wanajifunga katika sheria. Tukutane kwenye comment.